Tu tusiache mafunzo ukumbini. Sawa? Mmeitwa kwa kusudi kuboresha maisha. Hizi stadi mnazozifundishwa ni kwa ajili ya kuanzisha shughuli zenu za kiuchumi, sio kujifunza tu alafu kusahau na kuendelea na maisha yale yale. Hapana. Lengo letu ni kuwainua kiuchumi, kuboresha maisha, kubadilisha maisha. Kwa hiyo kama unaondoka na unaendelea na maisha yale yale, means umekaa bure wiki nzima. Sababu ya kukaa ukumbini wiki hii ni kujifunza kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo mimi neno langu ni kuwahamasisha sana. Jifunza, jishughulishia na kila zoezi, kwa sababu kujifunza kwa vitendo ni fursa pekee sana. Watu wengi wangependa kujiunga na darasa hili, lakini nyie mmeitwa, nyie mmepewa fursa. Fursa isiende bure. Hiyo fursa iwe imenufaisha maisha yenu. Kwa hiyo jifunza wiki hii, fikiria, tafakari, mimi naweza kutengeneza bidhaa ya aina gani? Mmeshajifunza aina nyingi, na kadri wiki inavyoendelea utajifunza na zingine. So angalia malighafi gani mimi naweza kupata mimi mwenyewe. Labda wewe ni mkulima wa karanga pia, kwa hiyo siagi ya karanga ndio bidhaa sahihi. Lakini labda una mti wa embe, yani una mwembe nyumbani kwako, kwa hiyo mango pickle inaweza kuwa bidhaa sahihi. Sasa wewe jitambua, angalia mimi nina uwezo gani, bidhaa gani inavutia kwangu na malighafi gani inapatikana kwangu. Unaweza kuanza. Sawa? Tukiona kwamba wewe umejitahidi kutekeleza, sawa, kutekeleza ulichojifunza, utaweza kuendelea kuwa msaada mwingine. Lakini tukiona kwamba umerudi nyumbani haujawahi kujaribu hata kujaribu kutekeleza kitu chochote ulichojifunza kwenye mafunzo haya, basi imeshindikana. Kwa hiyo please jamani, usiache mafunzo ukumbini, ni kwa ajili ya utekelezaji baadaye. Asanteni sana kwa kuitika wito wa kuja. Ni hatua ya kwanza na ni hatua muhimu. Mwanzo mzuri unaweza kuleta matunda baadaye. Ninawashukuru pia kwa kutupokea mimi na wageni wangu wa kutokea nchi ya Sudani ya Kusini. Nafikiri wao wenyewe wamefurahishwa sana na mafunzo na kushuhudia namna mnavyojishughulishia na mafunzo. Sisi tunarudi Mbeya na tutaendelea kuzunguka katika maeneo ya mkoa wa Mbeya kuendelea kuona miradi ya aina mbalimbali, lakini bila shaka hawawezi kusahau walichoona siku ya leo chini ya mwongozo wa idara ya udiakonia, yani Codiso pamoja na FUAVITA, na wataendelea wanaporudi kwao kufikiria namna ya kutekeleza mafunzo ya aina. Asante sana.
Nashukuru sana.